TV. Sisi ni sisi. Ni vipi, ni aje? Natumai kwamba hapo ulipo uko fresh sana. Mimi niko poa, namshukuru Mungu, naendelea kuwa na afya nzuri. Si mnaona kabisa kijana wenu unanenepa. Bwana, karibu katika exclusive interview ambayo nafanya na bi mkubwa, dada fulani hivi amazing, kama unavyoweza kumuona kwenye screen yako hapo, bila shaka unatabasamu na sisi tunatabasamu vile vile. Hapa ni Moz Public TV, mimi ni mtu na nusu, nyuma ya kamera ni director Boaz, ametisha ile kinoma noma. Ili sakata linaloendelea kuhusiana na kumuhusu Josiane Gospel na Fisto Achumbo, bila shaka unalielewa. Niko na sister yetu hapa na yeye atie neno lake kwa sababu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na aliyeibiwa nyimbo ni mwanamke kama yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uko poa?
Ya, niko poa kabisa.
Uko fresh? Mbona kama huna ile confidence imepotea?
Ah, niko poa.
Okay.
Mm.
Sawa. Watu wanaotazama wangetaka kujua majina yako.
Naitwa Lois Briella.
Lois Briella.
Ndio.
Sasa ni tumefanya kipindi na Lomasi akasema kwamba mtashirikiana kwenye nyimbo moja ambayo inakwenda kutoka LG Gospel. Hii imekaa vipi? Ni kwamba unakuwa mwimbaji rasmi wa LG Gospel ama iko vipi?
Hilo siwezi nikaliongelea maana sijui, waliniita tu nije niimbe nao kwa sijajua kama ndo wamenisajili au vipi, hilo liko juu na uwezo wangu.
Okay, hivi kule YouTube unaitwa nani?
Lois Briella.
Hilo hilo jina. Una nyimbo kama ngapi labda?
Ah, tuseme mi sijawahi kuwa na channel.
Okay.
Ya, sijawahi kuwa na channel bali yani nishagaimba kama nyimbo mbili tu za mimi peke yangu, na ambao wimbo wa kwanza ulipostiwa kwenye nani channel ya babangu mdogo ambaye anaandika nani Family Sound.
Okay.
Ya, kuna wimbo mmoja pale unaitwa Najidai, niliimba peke yangu, na pia kuna wimbo mwingine tumeimba ambao ni familia, kama unavyosikia Family Sound.
Family Sound. Okay.
Yani tuliimba familia yani. Kama hivyo.
Sawa, ili swala ambalo linaendelea la Josiane Gospel, unamfahamu kwanza Josiane Gospel?
Yes, yani namsikiaga, nishawahi kumuona kwenye nani, kwenye mitandao.
Ushawahi kumuona?
Ya.
Huyu dada yeye ana malalamiko yake kwamba nyimbo yake imekopiwa na kupesti. Je, ni kweli anaweza akakopiwa nyimbo yake na kupesti? Anasema kwamba nyimbo yake imekopiwa na Fisto Achumbo ile ni mmoja tu kwamba ile imekopiwa na kupesti na aliyekopiwa nyimbo yake ni Fisto Achumbo. Ni kweli kwamba yule kijana anaweza akakopi nyimbo au ni yule dada tu anataka kuondoka mjini?
Ah, niseme kwamba kila kitu kinawezekana.
Okay.
Cha kwanza niseme mimi sijawahi kusikia nyimbo ya nani ya Josiane. Nafikiri nishawahi kusikia wimbo wao mmoja wameimba na Elojiko.
Oh, okay.
Sinaga mazoea kumfuatilia sana. Ila Achumbo ndo mara nyingi nyimbo zake wanazifuatilia kwa ladha yake ya uimbaji naijua. Kwa sina uhakika sana kama anaweza kafanya hivyo. Anaweza kafanya hivyo na asiwe kweli. Inawezekana hata yule dada anaweza katengeneza kiki kwa sababu ya kuuza tu jina, kwa sina uhakika na hilo.
Kwa anaweza akatengeneza kiki ili kwamba aondoke.
Inawezekana, yote inawezekana. Kwa hapo mimi sina jibu sahihi kwa hilo.
Sawa, ungekuwa ni wewe ndio umeibiwa nyimbo, ungefanya kile kitu ambacho alifanya Josiana kutangaza kwenye mitandao ya kijamii kama hivi?
Ile sasa ile ni akili yake na ile ni tabia yake. Pengine kwa mimi singeweza kufanya hivyo. Pengine ningeenda tu kuonana naye tu, nikamwambia na ikaishia huko huko, sio mpaka nipeleke kwenye mitandao ya kijamii. Yeah.
Sawa, ukiambia umshauri Josiane Gospel kuhusiana ile alilofanya, unaweza ukamwambia nini?
Mimi cha kumshauri Josiane, kwa upande mmoja alifanya vibaya kwa sababu alimshushia heshima Achumbo. Kwa sababu tuseme hapa kambini Achumbo ni msanii mkubwa na ana jina lake, anaheshimiwa. Kwa vile alivyofanya, kuna ambao hawezi wakaelewa kuwa ni kiki.
Okay.
Wengine wanaweza wakasema, ya yule dada hawezi akapanda tu kwenye media bure, inawezekana kweli Achumbo aliiba. Kwa inamuondolea yani ile heshima kwa baadhi ya watu, wanaangalia kumbe nyimbo zake nyingi wa anaiba. Yani hawezi wakachukulia kama ni ile moja tu.
Anaiba.
Inawezekana unaweza kusema hata nyimbo nyingine ambazo anaimbaga anasema labda amekopi na kupesi.
Na copy na kupaste.
Kwa upande wangu mimi nilijisikia vibaya na sio kitu kizuri.
Okay, faraja kwa Fisto Achumbo, unampa maneno gani ya faraja kutokana na hichi kitu ambacho kimemkuta? Nyimbo ameposti inatazamwa sana, lakini anatumiwa kwamba amekopi na kupesti.
Mimi cha kumfariji ni kwamba tu asivunjike moyo.
Okay.
Yote yanawezekana, azidi tu kupambana. Alipanda kwenye media akatuambia ni kile kitu sio kweli, na baadhi ambao tunazijua kazi zake tumeamini ko hakuna kazi ambayo haina changamoto, na hizo ni changamoto za kazi. Ko ajikaze na apambane tu, mambo yote yatakuwa sawa.
Baada ya kuletwa na LG Gospel kwenye nyimbo yao ambayo bila shaka wanakushirikisha, wewe utaendelea kubaki kama mwimbaji binafsi au tutaendelea kukuona ukiendelea kufanya kazi, au ndo itakuwa umerudi hivyo baada ya kufanya collab unarudi tena unaazimia?
Yaani niseme kwanza kweli mimi sijajipangaga eti kuwa mwimbaji binafsi, ila mtu akija akiniambia inahitaji tufanye hivi huwa naenda.
Huwa unaenda.
Ya, huwa naenda. Yaani kama LG wakiniita tena nitakuja na nitafanya nao kazi. Hata mtu yeyote akiniambia Lois Briella kuna kazi nataka tufanye, nitafanya.
Okay. Kuna mikataba yoyote ya fedha ambayo mmesainiana baada ya kuwa wamekuvuta fanya collab?
No.
Hakuna.
Haki ya Mungu hiyo sasa ni siri.
Au umeambulia nani hiyo tu hapo?
Hamna, hiyo ni siri, siwezi nikaliongelea.
Umeambulia tangawizi ni?
Hamna, siwezi nikaliongelea, sasa hiyo ni siri bro.
Okay, sawa. Nini ambacho unaweza ukawashauri waimbaji wenzako wa kike wa gospel?
Mimi naweza nikawashauri tu wapambane, wasikatishwe tamaa, maana uimbaji wa wanawake bana, wengi watu tunakatishwa tamaa.
Okay.
Ya, lakini kama mtu ana malengo na kila anachokifanya, asijali sana maneno ya watu.
Okay.
Maana watu wanasemaga, wanasema baadaye maneno yataisha tu.
Vipi, uko single?
Acha kuniulizia mambo ya hivyo. Tuko kwenye mambo ya kazi, kwa ni kazi.
Uko single?
Ya, nipo si.
Kwa watu wanaokutazama saizi guys, Lois Briella, eh? Ulisema Briella?
Ya, Lois Briella.
Guys, mtu kifaa kipo single hichi. Wewe bosi, kama uko vizuri hapo unaweza ukaongea naye. Mitandao ya kijamii kama Facebook, Insta na nini wanakujua kama nani?
Lois Briella.
Hilo hilo jina. Na unakuja. Uko ready kupata mchumba?
Bro, no comments kwenye hayo mambo.
Tuachane nayo mambo. Sawa, sasa hivi kuna waimbaji ambao wanakuja wengi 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 na wanafanya vizuri. Wewe ukiambiwa uwachague watano, naomba nitolee top 5 ya kwako ya waimbaji watano ambao wako vizuri wa kiume.
Wa kiume. Wa kiume kama kuna wakina LG, wanawakubali, kuna Fisto Achumbo, kuna Israeli, kuna nini, Pokele.
Okay. Okay.
Ya, kwa sababu wanafuatilia sana kazi zao. Na pia labda wengine nitakuwa nimewasahau.
Wengine hawafahamiki. Wewe sema tu hao ndo wanafanya kazi on top.
Wanafahamika, useme ni ile kufuatilia kazi zao.
Gosbert yomje. Sudi Gospel.
Na goes back.
Sasa hivi yuko zake Marekani huyo.
Useme nisiwe mnafiki, kazi zake wasizifuati sana.
Ufuatilie nyimbo zake.
Nisiwe mnafiki kabisa.
Kwa hapo kuna LG, kuna Israel Kianga, kuna Fisto Chumbo na George Poclain wa kike.
Wa kike ambaye nafuatilia sana nyimbo zake ni Ive.
Ivete.
Yeah.
Unatamani siku moja ukutane naye?
Yaani I say. Yaani natamani
Nini kinakufelisha usikutane naye?
kuna mambo tu hayajakaa sawa. Yaani napendaga sana, natamanigi sana niimbe naye hivyo kwa sababu nafuatiliaga sana kazi zake, naona zipenda sana, naona huwa namkubali sana.
Lakini Okay.
Pamoja na mke wa Achumbo, ndio watu ambao kidogo nafuatiliaga sana kazi zao.
Okay, Mlonge Godelive na Ivete wanakutazama kupitia kamera za Moz Public. Ongea nao, waombe collab hapa live tunaona. Yeah.
Kuna Daiveti pamoja na Mlongewa, napenda sana kazi zenu. Kwa natamanigi siku moja nifanye kazi na nyie. Maana kama wanaweza kusema shabiki wa kwanza, mimi ni shabiki wenu wa kwanza, huwa nawapenda sana.
Shabiki wao namba 1.
Ya, namba moja kabisa.
Uko tayari kufanya chochote kwa ajili yao au hiyo tuachane nayo, hiyo ni mambo mengine.
Yaani nikiwa labda nikiwa na uwezo ndio naweza nikawa tayari kufanya chochote, maana nawapendaga sana kweli.
Okay. Guys, hivi ndivyo ambavyo na niseme nakamilisha na sister yangu Lois Brella. Jina fulani zuri sana. Alafu yuko single. Zingatia neno single. Sijui kama ametupiga lakini yuko single. Facebook anafahamika kwa jina hilo hilo la Lois Brella. Insta, WhatsApp hatutoi namba. Maana mnaweza mkaja wengi na sisi hatutaki wengi. Ivete Bikembo na Godelive Mlonge, sister yetu ni mshabiki wenu kindakindaki, na amesema kwamba ni mtu ambaye anaweza kufanya chochote kwa ajili yenu. Kwa hiyo hapo ulipo jipige kifua mara tatu kwa kuamini kwamba kuna watu wanawakubali sana, lakini pia anahitaji kolabo. Unaweza ukamcheki mkafanya kolabo, mkamsukuma kwa namna moja ama nyingine. Hapa ni Moz Public TV.
Kama hujasubscribe, make sure una subscribe ili kupata updates zinazotokea Moz Public TV. Mimi ni mtu na nusu, nyuma ya kamera ni Director Boaz. Moz Public TV, sisi ni sisi.